Ndani yako kianze kufufuka kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu, toka kwa jina la Yesu.
Naomba nianze kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Timilai Justice Guga. Mmenisikia? Nimesema naitwa nani kumbe? Justice Guga. Wangapi wanamjua Justice? Punga mkono kama unamjua Justice. Basi mbarikiwe. Bila kupoteza muda, nimepewa dakika almost kama 20. Kwa naomba uiazime sikio lako vizuri, na vile vile nafsi Roho Mtakatifu akanitumie kama apendavyo niweze kufikisha lile ambalo Bwana amekusudia mbele yenu. Kitu ambacho nataka kwenda kuzungumza na wewe asubuhi ya leo kinahusu kutumika. Sema kutumika mbele za Mungu. Definition ya kawaida au maana ya kawaida ambayo naweza nikakupa kwamba kutumika na Mungu au kutumiwa na Mungu ni jinsi ambavyo Mungu anaweza akatumia chombo chochote au binadamu kufikisha jambo lake au lengo lake sehemu fulani kwa wakati fulani. Nikiwa nasema kitu chochote, naomba tuelewane kwamba hivi Mungu sio lazima atumie mwanadamu, tuelewane hapo. Yeye ana uwezo wa kufanya kila jambo, kwa kweli vitu vyote vinavyoonekana ni mali. Kwa usikalili kwamba Mungu anamtumia tu mwanadamu. Tukumbuke kuna mnyama alitumika katika Biblia, ukiangalia katika Hesabu kuna ule punda wa Balaam aliongea. Wangapi wanajua ile habari? Kwa naambia hivi, watendakazi au mtu yoyote ukiitwa kufanya kazi ya Bwana usilete malingo. Mungu anavyo vyombo vingi. Biblia inasema hivi, hata msipomtukuza ninyi, haya mawe na vitu vingine vitafanyaje? Vitamtukuza. Basi naomba tuendelee. Nimesema kutumika, twende pamoja. Kutumika na Mungu au kutumiwa. Zipo namna nyingi ambazo Mungu anaweza akatumia watu wake au vitu vyake. Siku ya leo nitakupa namna tatu. Namna ya kwanza, kama naweza haraka haraka mtaniuliza, usijali. Mimi sio mtu ananiuliza tu maswali kwamba hapo vipi sijaelewa na kuelekeza. Amen. Kielelezo ni Yesu. Kama Yesu aliulizwa maswali, mimi ni nani nisiulizwe Bwana? Oh, zipo namna tatu. Leo nimesema zipo nyingi, leo nakupa namna kuu tatu. Namna ya kwanza au kiwango cha kwanza ambacho Mungu anaweza akatumia watu wake, kiwango cha kwanza hiki nakiita neema, au andika mbele sifuri, kiwango cha sifuri. Neema yani sifuri. Kiwango cha pili tutakifafanua, usiogope. Kiwango cha pili hiki ni kiwango cha huduma. Kiwango cha tatu ni kiwango cha karama. Kiwango cha karama. Nikisema neema namaanisha hivi kwamba huyu mtu au mtendakazi ambaye anatumiwa na Mungu akitaka kwenda kuhudumu sehemu au akitaka kusimama kuhudumia kanisa, anakuwa anajiandaa kwa kutumia nguvu kubwa. Yaani lazima akae katika maombi, Mungu amuonyeshe kwamba utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Amen. Na namna ya pili nimesema namna gani jamani? Huduma. Katika hii huduma, huyu mtu ambaye anatumika katika kiwango cha huduma, yaani anakuwa saa yoyote utakapomwambia Bwana kuna kazi inatakiwa ikafanyike sehemu fulani, yaani ndani kwake kunakuwa kunaandaliwa automatic. Yaani popote popote, popote popote ukimwambia Bwana, hebu leo nataka nifundishe somo la wokovu, yaani hapo kwa papo. Ukisema Bwana leo hebu tupe kuhusu sadaka, hapo kwa papo. Bwana leo nataka utupe kiwango cha kutufundisha kuhusu madhabahu, hapo kwa papo. Yaani haijalishi muda wowote, yeye anatumika saa zote, sekunde zote, dakika zote, masaa yote. Piga kelele kwa Bwana. Hiyo ni nini? Ni huduma. Namna ya tatu ambayo Mungu anaweza akatumia watu wake ni kiwango cha karama.
Angalia, hata wewe mtoto mdogo Mungu anaweza kutumia hapo kwa papo. Hii ni karama. Amen. Sio kama tumeelewana. Nirudie. Wanasema nirudie kwenye karama, basi taratibu sogo. Nimesema hivi, karama hii ni namna ambayo Mungu akitumia watu wake. Hii namna ya karama, Mungu hachagui au habagui. Tunajua kwamba kuna watendakazi alafu kuna sisi wanafunzi wa Yesu. Kwa hivi karama haichagui, anaweza kumtumia mtu wa aina yoyote, aidha awe mtendakazi au mtu wa kawaida. Hapo tumeelewana? Ndio maana nikasema karama haina majuto. Sasa tuna kipengele muhimu sana, sifa za kutumika na Mungu. Zipo sifa hizi tatu kuu ambazo mtu huyu tunasema kwamba atakuwa anatumika na Mungu. Sifa ya kwanza, lazima uitwe, lazima Mungu akufanye akuite. Na kitu cha pili, ukishaitwa na Bwana lazima akuandae. Akishakuandaa ndipo unatumwa kwenda kuifanya ile kazi. Piga kelele kwa Bwana. Sasa katika kipengele hichi naomba tuelewane. Sasa katika kipengele hichi ndio kikaleta gumzo. Watendakazi wengi walivyoitwa. Maana ngoja nikwambie kitu kizuri tuelewane. Hata watendakazi tunaona kwamba wamepotoka, sio kwamba hawakuitwa, wengi wao waliitwa. Ndio maana kwa kuna kuitwa, kuna kuandaliwa, alafu kisha kuna kutumwa. Sasa wengi kutokana na tamaa za kimwili au kuna jambo moja la msingi, hawa waliokuwa huku na hawa waliokuwa huku mbele, yani waangalizi na waumini wengine wa kawaida, kuna nguvu zinaweza zikatumika kati yenu nyinyi au watu wa mbele, zinaweza zikaharibu kanisa. Tunaelewana? Nyinyi mnaweza kuwa kichochezi cha huku mbele kupotoka, au huyu wa mbele anaweza kuwa kichochezi wa kupotosha hawa huku. Neno la Mungu lazima likate pande zote, haijalishi. Sio kwamba leo huku mbele ni malaika, naye ni mfanye ni mwanadamu. Hebu mkumbuke mtu wa Mungu Musa, kutokana na zile aliongoza kundi kubwa la watu wengi. Amen. Zile fujo au zile vurugu ambazo alikuwa akileta ndicho kwa chanzo kikubwa cha Musa kutokufika wapi? Kanaani. Kwa nyinyi mnaweza kuwa ni chanzo au huku mbele mnaweza kuwa ni nini? Ni chanzo cha kupotosha kanisa. Hivyo lazima tukae tuangalie, wa mbele awachunge hao na nyie mtuchunge. Amen. Sasa ngoja nikwambie sifa nyingine tena. Nimekwambia zile sifa tatu, lazima uitwe, uandaliwe, kisha utumwe, si vinginevyo. Full stop. Lazima tujue huyo Mungu anakuita amekupa agano gani. Na ndio maana siku za leo unaona watu wengi wamepotoka. Nataka nikuhakikishie hivi. Hebu ngoja nishike, maana naona hapa mtanielewa. Nakwambia hivi, popote unapoona hii clip, popote unapoona video, nakwambia hivi, kazi zinazofanyika huko duniani si chochote, si lolote, bali zinaendelea ni kugawanya ule mwili wa Kristo, na laana hiyo ndio inaendelea kula. Lazima tuambie kweli watu wa Mungu. Unajua tusipende kufarijiana pasipokuwa na faraja. Nampenda sana askofu, ndio maana akasema hivi, wengi hao watendakazi hamna kitu, wametanguliza nini? Matundo. Kuja na mitafuta yao michanga hivi, huko hakuna michanga mpaka.
Lazima tuambie, unajua kuna kitu ambacho mimi nakiwazaga siku zote, Mungu anisamehe. Unajua nimeshawahi kuwaza kasema hivi, kwa nini siku moja tusiitane au nyinyi watenda kazi? Nataka niwaangalie. Nyinyi watenda kazi, na siku mimi nilikuwa nawaza. Unajua watu wanasema hivi, Yesu anasifiwa. Wanasema kila wanasimama, Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna vitu ambavyo watenda kazi wanavifanya, Yesu asifiwe bali anatukanwa. Unajua nimeshakuwaza, hebu niambieni. Mungu anisamehe. Amen. Mungu afanyaje? Anisamehe na tu. Mimi kwanza nikasema hivi, kwa nini siku moja au wanaoita mitume, manabii, wainjilisti tuitane tukae sehemu afu tuambiane. Tukijua tujue hawa mbuzi au hawa ni kondoo. Yaani tujue wewe umetumwa au hujatumwa. Yaani kieleweke. Kama wewe mbuzi pigwe, watu waokolewe. Unajua lile neno linalosema acheni magugu na ngano vikae pamoja mpaka siku ya mavuno. Hapana Bwana, ni aibu. Yesu alikuwa, mimi nakwambia sifa za Yesu. Yesu alikuwa ni mwalimu, alafu walimu wake walikuwa Arabu. Yaani kuna muda watu walikuwa wakija, yeye alikuwa anasoma kwa hiyo huyu amekuja kunitega. Kwa hiyo anajibu hii kimitego mitego. Huyu amekuja kwa hekima, anajibu kwa hekima. Kuna vitu ambavyo vimewekwa katika Biblia ni mafumbo. Hivyo ili vitatue ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Mimi nasema kwa nini tusiitane au watendakazi tukae tuambiane, Bwana wewe umetumwa na nani? Umetumwa na nani? Agano lako ni lipi? Mungu wako ni Mungu gani? Tuitane. Sipige kama Elia anaweza kuchinja watu wa nabii wa Baali, kwa nini sisi tusiwachinje? Ila katika hili nawaambia kabisa kwamba hivi, maana tunaambiwa muende werevu kama nini na wapole kama nini. Biblia inatulaumu kwamba hivi watu wangu wanaangamizwa. Ukichinja kipindi hichi mimi simo, sio kaniambia oh, tunaambiwa watu wachinje, nitakwambia sijakwambia. Kwani nimesema watu wachinjane mimi jamani? Nakwambia kwa sababu gani? Biblia ni msitu mkubwa. Biblia ni msitu, ukiingia kichwa kichwa utaumia. Maandiko yanatuambiaje au neno la Mungu linasemaje? Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Kwa hiyo kazi yetu ni kuingia katika ulimwengu wa roho na kusababisha eneo. Tumeelewana jamani? Hivyo kipo kitu ambacho tunapaswa kukijua. Sisi kama CGRA tunao kazi kubwa ya kuibadilisha kwanza Kahama, ya kuibadilisha taifa la Tanzania, alafu kisha sisi kama CGRA tuwe kitu hicho. Tunakutaka uje Tanga, tunakutaka uje Hema la Maombezi. Tunataka wote, tunataka wote. Na mimi nataka nije kwa Kakola. Nije kwa Kakola, nataka Kakola. Nataka nije Kakola. Nataka nije. Nataka nije. Lazima tuwe kitu kimoja mpendwa. Lazima nataka nije huko nipo. Nataka nije huko nipo. Tuachane kwa kitisho. Yaani ndio, ndio, sio, sio. Lazima tuambie dunia kwamba Kristo yuko, sio wako, sio wewe. Watu wanatumiwa, watu wanaibiwa. Mungu apendezi, tunakupongeza. Baba amesema jana vizuri sana na kupongeza. Shemeji hongera sana. Ila mdogo wangu mwache kwanza asome mzee. Nakwambia mwache kwanza asome. Tumeelewana? Baba amesema hivi, ushirikiano ni kitu cha muhimu sana. Na ni kweli mimi nakuhakikishia 98%, 98% hawa wanaoitwa watendakazi wanapitia mkono wa kushoto. Nakwambia 98%. Lakini kwa kuwa kanisa lipo, majibu yapo, mamlaka ipo. Usiogope. Nakwambia saa yaja, saa yaja, goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Ile mamlaka ipo, majibu yapo Bwana, kanisa lipo. Na sifa za Sema maana moyoni mwangu wivu wa Bwana upo. Ngoja kwambie kitu kimoja. Huyo mtu anaitwa Yesu, hiyo roho kuingia, unakuwa na wivu, unakuwa na kutaka kuwavuta watu wamjue Bwana. Napenda kwambie, ukiona hapo ulipo, ukiona hapo uliposimama, hakuna anayekupinga, huyo Yesu unaofuata, ujue bado hiyo kiwango hujafikia. Maana Yesu anasema, nimekuja kufarakanisha kati ya mtu na mkewe, nimekuja kufarakanisha kati ya mke na mume. Hiyo shida ambayo unapita, ukiona hujapigwa, ujue bado, ujue bado. Sasa kaza mwendo. Kama yeye alipigwa alitelewa wake, mimi nani nisipigwe? Lazima tuambie kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni kubali kufa kwa ajili ya Bwana ili ukarithi ufalme wa mbingu. Nasema hivi, tunakutaka gomeni ushike gomani. Wote tunataka, wote nataka tuje Kahama, nataka tuje huko Kigoma, nataka tuje huko Kigoma, tuwaambie, tuwafikishe dunia hii kwa Bwana. Kama umebarikiwa, piga makofi kwa Bwana. Kama umebarikiwa, piga makofi tena kwa Bwana. Wangapi? Wangapi watakuwa tayari? Wangapi watakuwa tayari? Wangapi watakuwa tayari? Wangapi watakuwa tayari? Oh, jambo hili tulitie maanani. Lazima tukubali kwa kitu hicho. Lazima tukubali kwa kitu hicho. Wote CGRA Bwana. Lazima tuwe kitu hicho. Uje Komeni, mimi nitoke nije kwako. Wote tuwe kitu hicho. Maana kuna vitu unavyovijua mimi Mungu hajanifunulia, na sisi kuna vitu tumefunuliwa, tunahitaji tuwaambie. Unajua kitu kimoja wanachokosea watendakazi ambacho mimi nimekiona, mzee hana choyo, na hicho ndio kilichomuinua. Unajua hawa watu ni wa Mungu. Mtu anasema hawa ni waumini wangu. Umbaumba wewe bwana, acha ushamba. Hawa watu ni wa Mungu, sio watu wako. Hawa watu ni nani? Ni wa Mungu, wa Mungu na Mungu, sio watu wako bwana. Unasikia nini? Unasikia, unajua. Sio watu wako bwana, ni wa Mungu. Jambo ambalo napenda kushikilia, lazima tushikamane. Injili yetu sio injili ya popopopo, isiyo injili ya sisi ni wanaume bwana. Kupitia sisi Kahama ikabadilike. Kupitia sisi Tanzania ikamjua Mungu. Kupitia sisi dunia ikajue. Na hapa hakuna mzee bwana, au sio? Vijana msilale, lale, vijana msilale, bado mapambano. Vijana msilale, vijana msilale, bado mapambano. Tulale, bado mapambano. Vijana msilale, vijana msilale, bado mapambano. Nani? Nani? Bado mapambano. Tunamngoja Mesia, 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 tunamngoja Mesia aje atawale. Naombeni. Mesia aje atawale. Barikiwe, Bwana barikiwe. Ndio maana mimi sasa sijamuelewa mzee. Mzee anasema hivi, hapa hakuna mzee, wote ni vijana. Mzee, nimekuelewa. Mungu akubariki. Nimekuelewa. Mungu akubariki sana. Hakuna nini? Kuna mzee. Tunawataka, tunawataka. Yaani mimi nataka jambo linaloishi. Ikiwezekana leo mseme Bwana, tutakuja mwezi fulani na sisi tutawajibu kiume kwamba Bwana, mwezi wa Wake.
Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Sisi watu wa Tanga lazima tuwe na mawazo. Lazima tuwe na nini? Lazima, hakuna namna. Basi jana tuliambiwa sisi ni wanafunzi wa nani? Yesu ana wanafunzi wale 12, alafu kuna 70, si ndio? Alafu kuna dunia nzima. Lakini wanafunzi tunajipima katika wale 12, si ndio? Sasa lazima wewe ujiulize ni mwanafunzi yupi? Nataka nilete hilo jambo kwenye kanisa. Tujipime, wewe ni nani? Wewe ni Yuda? Ni Tomaso? Ni Petro? Au ni wale wengine? Sasa nataka nilete wale watatu. Unajua unaweza kuwa unasumbuka Yuda hajafa yumo. Unaweza kuwa unasumbuka Yuda yumo? Hajakufa. Bado hajajitunika. Mpaka ajitunike kanisa ndio litatulia. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu lakini Yuda. Yuda hajaondolewa sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hajaondolewa hiyo sifa, si ndio? Au inawezekana wewe Tomaso umekaa na Yesu miaka yote, anatokea unasema mpaka nione kovu. Maana yake huna imani. Upo humu lakini huna nini? Huna imani. Au inawezekana wewe Petro, ukitokea matatizo kidogo unasema mimi sio wa Mwemezi. Ikitokea matatizo kidogo unasema mimi Mwemezi namuonaona tu akipita pita hapa. Hiyo sio habari yangu ya leo. Basi leo tutakwenda kujifunza jambo moja linasema anguko la mwanadamu. Anguko la mwanadamu. Ukimwona mtu anaiba, anazini, anafanya mambo haya mengine yote, yale ni matokeo ya alipoangukia. Ile sio dhambi yenyewe, dhambi yenyewe iko nyuma. Sijui mnanielewa? Watu hapa ndio mlivyozoea, mnataka kuambiwa msiibe, msifanye nini. Hivyo ni vidogo. Kama ni kwenye mti, hayo ni matunda, lakini kuna mizizi. Sasa mimi leo nataka niwaambie ile mizizi linalosababisha wewe kila ukitaka kuacha uzinzi unashindwa. Ukitaka kuacha kuiba unafanya nini? Unashindwa. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 26 mpaka wa 31. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili.
Ya patakatifu pa patakatifu imerudi. Imefanya nini? Tukisema kanisa lipo, lazima ile heshima irudi. Hatuwezi, kanisa haliwezi kuwa dhaifu. Sifa ya kanisa ni mtiririko ule ule wa hema ya jangwani, hekalu la Yerusalemu, alafu kanisa. Hivyo vitu haviachani. Kwa hiyo ni lazima ile madhabahu ifanye nini? Irudi. Kwenye ile madhabahu kulikuwa na ile sanduku la agano na kiti cha rehema, ambapo malaika alikuwa anashuka kuleta majibu kwa watu. Ndio maana kanisa linatakiwa liwe na majibu. Bila madhabahu hiyo kutimia, majibu yatatokaje? Mnanielewa hapo maana? Sasa yule mfalme wa kule akaona wivu, hawa watu wakienda kule wataniacha mimi, wataniua, ufalme wangu utafanya nini? Utaondoka. Sasa kwetu imeingiaje hili jambo kwetu sasa hivi? Unajua zamani watu wote walikuwa wanaitika Yerusalemu. Watu wote walikuwa wanaitika wapi? Yerusalemu. Ni kwamba tungekuwa tunaabudu hapa, baada ya mwaka kuna mtu tunamteua apeleke sadaka zetu wapi? Yerusalemu, si ndio? Kama nakosea mseme, ili zikaombewe huko, zikabarikiwe huko. Lile jambo Yesu akalibomoa, maana waliomhukumu Yesu si makuhani, maana hawakumjua, maana ile sifa ilikuwa imeshaondoka. Na Yesu akawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watakuwa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Kwa hiyo ukienda Israeli sasa hivi hamna kitu, hakuna ufalme wa Mungu Israeli, hakuna. Ukienda kama vile unavyoenda Tabora, unavyoenda Geita, unavyoenda popote, umeelewa? Lakini mstari haujafanyiwa kazi, hilo taifa linalozaa matunda yake ni lipi? Kuna mtu aliyewahi kujiuliza? Wenzangu, kuna mtu aliwahi kujiuliza? Kwa hiyo sasa halipo au? Halipo au? Maana kama halipo, ufalme wa Mungu duniani haupo, si ndio? Kama halipo, ufalme wa Mungu duniani. Tena wale wanafunzi kwenye Matendo ukisoma pale wanamuuliza Yesu, je, ni wakati sasa wa kurudishia Israeli ufalme? Akawaambia sio kazi yenu, sio kazi yenu. Sasa hivi baraka haiko Israeli, baraka iko kwa mataifa. Sasa mimi nataka niwaambie ufalme uko hapa. Baba mkwe niseme au ninyamaze? Baba mkwe niseme ninyamaze? Sasa kwa taarifa yako, yule kitu unayetaka kumuoa mimi kaka yake. Sijui utapitia mlango gani. Basi mimi nataka niwaambie ufalme wa Mungu uko Tanzania. Ufalme wa Mungu uko, maana kanisa liko Tanzania. Kanisa haliko kwingine. Kanisa haliko kwingine. Huko kwingine ni propaganda. Kanisa liko wapi? Sifa ya Mungu kubwa ni upendo. Ndio sifa ya Mungu kubwa. Na hiyo sifa iko Tanzania. Sifa ya Mungu kubwa ni upendo. Hakuna nchi unaweza ukaenda sasa hivi upate heka moja, upate mke, upate kila kitu. Hakuna. Ni Tanzania peke yake. Ni Tanzania. Kama hiyo haikutoshi, Watanzania ni wepesi mno kusamehe. Na hiyo ni sifa nyingine ya Mungu, ni Mungu wa msamaha. Ni Mungu wa nini? Sasa kama una mashaka kwamba ufalme wa Mungu uko Tanzania, nataka nikuongezee kitu kingine. Dunia nzima imejiwekea lockdown, si ndio? Watu Ngojea siku. Haiwezekani sisi tukaishi maisha ya kina Petro. Dunia imebadilika sana. Petro hakuwa na simu ya tachi, hakuwa na vitu hivi tulivyokuwa navyo. Kiwango cha dhambi kimeimprove, sio kiwango kile kile. Shetani wa sasa ameimprove, sio shetani wa kiwango cha Petro. Kwa hiyo hata mapambano yake yameimprove. Umenielewa? Watu wanaweza wakamcheka Musa, lakini Musa alikuwa anaangalia wapi? Hana kwa kujifunzia. Lakini sisi tuna pa kujifunzia kwa Musa, kwa Petro, si kwa Paulo, si kwa nani. Na ile Biblia ilipo, unaona hichi ni kitabu cha mwanzo na Ufunuo ni kitabu cha mwisho, si ndio? Lakini nataka niwaambie leo, Ufunuo ndio kitabu cha mwanzo. Ufunuo ndio kitabu cha mwanzo na cha mwanzo ndio cha mwisho. Kwa nini? Tatizo la Wakristo hatuulizi. Nitaondoka hapa, yule mtu bwana kasema hivi, ile jambo nilisema mwaka jana la manyumbu sitaki nilirudie, maana hapa nataka niwe shemeji yenu. Umeelewa? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza, maana yule Mungu akampa Yesu, Yesu akampa malaika wake, malaika wake akampelekea Yohana. Ndio mwanzo wa kanisa, ndio mwanzo pale, ndio mwanzo wa kanisa. Kwa hiyo kama pale ndio mwanzo wa kanisa, kanisa linarudi nyuma. Paulo alikosea nini? Tunarekebisha. Petro alikosea nini? Tunarekebisha. Yesu hajakosea, hatuwezi kurekebisha. Tunarudi kwa manabii, walikosea nini? Tunarekebisha. Mpaka Musa. Hapo ndio tutakuwa na safari. Lakini tukienda tu, yaliyofanyika yamefanyika, mengine mpaka leo yanakula. Fikiria wale waliosema sisi Yesu auliwe na damu yake idaiwe juu yetu mpaka vizazi vyake. Wewe sio kizazi cha wale labda. Inawezekana unakukuruka humu, lazima turekebishe kwamba ile dhambi yao isitule, tujitoe katika kizazi kile. Bila kufanya hivyo hatutafanikiwa. Kwa hiyo kanisa linaanzia kwenye Ufunuo, linarudi wapi? Nyuma. Na ili uyajue haya, lazima uwepo mahali ufalme upo. Ukiwa huko utaambiwa tusome Mathayo, nasoma sijui katika nini, sijui Ekaristi, sijui vitu vingine, sijui imetoka. Maana kwenye Biblia hamna Ekaristi, hamna vitu hivi. Hata kula mkate, hebu fikiria, yule Yesu si alitoa ile na sakramenti, alitoa mara ngapi? Na alitoa wakati gani? Alitoa Ekaristi ile sakramenti wakati anaelekea kwenye kufa. Ni jambo gumu lilikuwa liko mbele yake. Wewe kila Jumapili unakula mkate na divai, wewe unakula mwili kila siku. Una shida gani? Kila Jumapili unakula mwili wa Yesu. Kila siku. Tena mlipokuwa washenzi mnaenda kapombe kabisa. Hiyo damu ya Yesu ni pombe. Damu ya Yesu ni pombe. Kalete Dodoma wine ndio itafaa. Unajua Dodoma wine na alcohol ngapi? Wengine wanatoka washapata stimu. Ni hatari sana kumchezea Yesu kiwango hicho. Ni hatari sana kumchezea Yesu. Ndio maana yule mtu alikuwa na hasira, aliyekuwa anasema hapa alikuwa na hasira gani? Na sisi tunatakiwa tuwe na hasira. Ikiwezekana Yesu akisema vibaya tumchape mtu kofi. Unajua kuna wanaume upande wa pili. Kuna wanaume upande wa pili, wale wanaoenda mara tano wale kwenye nyumba yao, wale wanaume, mchezee huyo mtume wao uone. Mchezee huyo mtume wao uone. Yaani hapa ingekuwa saa hizi mimi ninavyomsema nisharukiwa. Lakini kwa vile niko ndani ya ufalme sina wasiwasi.